بسم الله الرحمن الرحيم. Fadhakir in nafa'ati dhikra.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Ninawakaribisha katika channel hii ya Fadhakir ambapo tutajibu swali la dini la mtu yeyote yule atakayeuliza. Kama ndio mara yako ya kwanza, bonyeza subscribe na kengele ili zipate kukufikia mwanzo video zote za channel hii. Na ukipendezewa usikose kubonyeza like na kushare kwa Waislamu ili wapate kunufaika na haya. Swali la leo hii anauliza, je, ni nini hukumu ya mwanamke ambaye anapenda kuomba talaka mara kwa mara? Katika fatwa ya Sheikh Ibn Baz rahimahullah anajibu kwa kusema, ikiwa mwanamke huyo anayeomba talaka anadhulumiwa na mume wake, kwa hiyo anahudhuru hapa wa kuomba talaka, yaani kama anamtukana au anampiga au anamsimanga. Lakini akiomba talaka bila sababu zozote zile haifai kwake, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, maana hadithi, mwanamke yeyote anayeomba talaka bila sababu maalum hatonusa harufu ya pepo. Kwa hiyo inatakiwa asubiri ili kupata radhi za Allah. Lakini ikiwa kuna sababu kama anamfanyia vitendo vya kumkasirisha na kumuudhi, au analewa au hampendi katika nafsi yake na anamchukia sana na hawezi kusubiri kuishi naye, hakuna neno akiomba talaka, kama alivyofanya mke wa Thabit bin Qais ambapo alimwomba Mtume sallallahu alaihi wasallam amwachishe kwa mume wake. Mke wa Thabit bin Qais radhiallahu anhu alikwenda kushitaki kuwa hamtaki mume ambaye hana kosa lolote isipokuwa alimchukia kwa maumbile yake. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana hadithi, ewe Mtume wa Allah, Thabit bin Qais simsimangii tabia wala dini, lakini nachukia kukufuru katika Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, utamrejeshea shamba, yani bustani yake? Akasema ndiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kumwambia Thabit, kubali shamba na umtaliki talaka moja. Hadithi hii imepokelewa na Imamu al-Bukhari. Na katika riwaya nyingine ya hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, utamrejeshea shamba lake ambalo alikupa kama mahari? Akasema ndiyo. Akarejeshewa shamba lake. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwamrisha atengane naye. Kwa hiyo ikiwa huyo mwanamke hampendi, anadai talaka kwa kumchukia, anatakiwa arudishe mahari. Akisharudisha mahari, basi anatakiwa mwanamume amwache, yani ampe talaka. Na Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika surati An-Nisa aya 130.
وإن يتفرقا يغن الله كلا من سعته وكان الله واسعا حكيما.
Maana aya hii ni kwamba na wakifarikiana, basi Allah atamtosheleza kila mmoja kwa wasaa wake, na Allah daima ni mwenye wasaa, mwenye hikma wa yote. Kwa hiyo mke ana haki ya kudai talaka ikiwa mume huyo analewa, anazini au kufanya madhambi makubwa kama ushirikina na kadhalika. Kwa hiyo hapa mke anakuwa na udhuru wa kudai talaka, kwani kubaki naye kutamletea madhara. Na vile vile mwanamme kama hasali haifai kuishi naye, kwani kuacha kusali ni katika kufuru kubwa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, maana ya hadithi kutoka kwa Buraida bin Al-Hasib radhiallahu anhu ambaye amesema, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, ahadi, mafungamano baina yetu na baina yao wasio Waislamu ni sala, atakayeiacha atakuwa amekufuru. Imetolewa hadithi na Ahmad, Abu Daud, An-Nasa'i na Ibn Majah. Kwa hiyo ikiwa huyo mume hasali hapaswi kuishi naye na ana haki ya kudai talaka. Kwa hiyo tumeona jibu ni kuwa haifai mwanamke kudai talaka bila nyudhuru maalumu za kisheria. Lakini ikiwa ana nyudhuru, hata kama kamchukia huyo mume, ana haki ya kudai talaka na Allah anajua zaidi. Mwisho wa fatwa wa Sheikh Ibn Baz rahimahullah. Insha Allah mtakuwa mmenufaika na haya. Kwa mwenye swali anaweza kuandika katika comments au kwa kupitia email iliyoko katika description au katika Instagram yangu bint.oman.tz. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.